Mwaka 2018 mwezi wa Oktoba kuja kutembelea mradi wa maji. Ulikuwepo mradi wa maji hapa ambao ulianzishwa mwaka 2013, 12 13. Lakini toka ulipoanza kujengwa mradi huo ulikuwa hautoi maji. Na chanzo cha mradi huo kilikuwa kule juu kwenye mlima kulijengwa tenki, lakini ilikuwa hatoi maji. Baada ya kuja hapa kuongea na wananchi, niliahidi kwamba nitaleta pesa na niliahidi kwa niaba ya serikali kwamba tutachimba kisima. Leo hii nimefarajika sana kuona sasa kisima kimechimbwa. Nilileta shilingi milioni 85, kisima kimechimbwa na tayari nimeona wameanza kutandaza mabomba kwa ajili ya kuwapelekea wananchi huduma ya maji. Na jambo la kufurahisha zaidi katika kupewa taarifa na mtaalamu, nikilinganisha hapa na kule na Nyumbu, jana nilikuweko. Na Nyumbu kunajengwa kioski moja milioni 2. Hapa kioski kimoja kinajengwa kwa 400,000. Yaani ni mara tano. Ukiwa na milioni 2 inajengwa kule, hapa unajenga vitano. Kule anajenga mkandarasi, hapa tunajenga wenyewe. Mmeona tofauti ndugu zangu. Mbesa oye! Kwa kweli nawapongeza sana sana timu ya wataalamu hawa. Ulikuwa wakati tunapo makandarasi kulikuwa na wizi mkubwa, na ushahidi huo. Milioni 2 hapa 400,000. Kituo hicho hicho kitatoa maji hapa na kitatoa maji kule, lakini tofauti bei ni kubwa. Kwa hivyo nawapongeza sana sana kwa kufanya kazi nzuri na kwa uadilifu mkubwa. DM pambana hivyo hivyo, tutafika tu. Kwa kulijua hilo, nimeamua kuongeza milioni 200. Kwanza tunamaliza hii kazi ndogo ndogo hizi zilizobaki, halafu tutatoa pesa kwa ajili ya kule eneo lile upande mwingine ambao kuna shida vile vile. Tunataka kuhakikisha miradi yote ya maji, kama umejengwa mwaka 2000, kama umejengwa mwaka 2010, kama umejengwa mwaka 2015 na hautoi maji, lazima utoe maji. Mimi nimefarajika sana sana kwa sababu wakati tunazungumza kuhusu kuchimba kisima, wananchi walikuwa hawaamini, na leo kisima hichi kimekamilika. Ninaamini utapofika mwezi wa Februari au mwezi wa pili mtakuwa mnapata huduma ya maji safi na salama. Mbesa oye! Ndugu zangu, nimekuja kuwasalimia tu.
Kwa kweli sisi mradi huu tunafurahi kupata maji salama, kwa sababu jinsi tulivyokuwa na shida ya maji, kwanza tulikuwa hatuamini kama tutapata, ila kwa jinsi mambo yanavyokwenda haraka, tunamshukuru rais wetu aendelee kutukumbuka na sisi wanyonge.